Ni kwamba serikali sasa imetoa tahadhari katika kaunti 5 ambazo zinahitaji kuangaziwa zaidi katika vita dhidi ya COVID-19. Kulingana na katibu msimamizi wa afya Mercy Mwangangi, serikali kuu inafanya mipango ya kuongeza uangalizi wa makini katika kaunti hizi ili kusitisha kusambaa kwa virusi. Stephen Leto na taarifa hiyo.
Kwa wiki mbili sasa, serikali imekuwa ikitathmini visa vya corona nchini na sasa imebaini kuwepo kwa kaunti 5 zinazohitaji kupigwa darubini ya makini zaidi.
We have received confirmation of 3 people who have tested positive for coronavirus disease. This brings the total number of confirmed COVID-19 cases in Kenya to 31. These 31 confirmed cases are spread out in 5 counties, namely Nairobi, Kajiado, Mombasa, Kilifi, and Kwale.
Kufikia leo, wagonjwa watatu zaidi wameripotiwa, huku wawili kati yao wakitoka kaunti ya Kilifi.
The 3 cases are close contacts of previously confirmed cases. 2 are from Kilifi and 1 from Nairobi.
Sasa serikali inaendelea na mikutano ya kubuni mikakati zaidi ili kukaza kamba ya uangalizi katika kaunti hizo 5 katika juhudi za kukomesha msambao wa virusi vya corona.
As we speak, there are consultations going on on how our teams are going to handle Kilifi and other areas that are emerging as hotspots. There are more than 2,000 people who arrived in the country from Monday this week, and we have placed them under mandatory quarantine.
Serikali ikishikilia kwamba maabara ya serikali ipo wazi usiku na mchana kwa nia ya kuharakisha uchunguzi wa virusi vya corona.
The total number of close contacts that we have so far stands at 1,029. Out of this number, 123 of them have been discharged after completing the 14-day follow-up period. We are now remaining with 906 close contacts that our contact tracing teams are monitoring.
Huku Kenya sasa ikiripoti visa 31 ya watu wenye virusi vya corona, Wakenya sasa wanahitajika kuzingatia masharti yaliyotolewa na serikali ikiwemo kuosha mikono ili kuepuka kuambukizwa virusi hivyo. Stephen Leto, Runinga ya Citizen, Nairobi.